Yep, it's your boy Sweet Da Prince kutoka pande za Moro Town, ukiniita Sweet Bet Anthony unakoja kosea pia. So leo niko Morogoro, afu niko na wana nini, nipo katika kikundi kimoja kinaitwa Wajasiriamali Kwanza Morogoro, wanajishughulisha na vitu mbalimbali. Au hapa ni machinga, lakini wanauza vitu tofauti tofauti. So kuna kero ambazo ziko zinasababishwa na hapa Morogoro, yani kitu ambacho kina happen Morogoro, vitu kama hivi hapo. So
Hapo Morogoro kuna kitu ambacho kinasumbua sana, hususan katika ishu ya bodaboda ambao wananyakua simu za watu, mikoba. Wewe kama wewe unazungumziaje? Kwanza unaitwa nani mzee?
Naitwa Pasco Msafi, Pasco Yusuf. Ukipenda unaweza ukaniita hivyo. Kweli issue ya bodaboda kwa hapa Morogoro kidogo inatupa shida sana, sababu bodaboda sasa hivi wamekuwa adui zetu tena, wamekuwa adui, tunawaogopa hasa kwa nyakati za usiku. Bodaboda wamekuwa kero, wamekuwa tatizo yani.
Labda kwa tukio kama hili wewe unahisi labda unataka serikali ifanye nini, labda nini ili
Mimi kwa ushauri wangu na washauri wale wanaowapa watu bodaboda wajitahidi kuwapa watu pikipiki, watu wenye nidhamu, watu wenye heshima na wanaowafahamu, sio wauni wauni tu wanachukua
au sio? Fresh mwanangu, wewe unazungumzaje issue ya kuhusu ya bodaboda wanaopolapola? Hasa unajua hasa kina dada zetu unakuta wanaongea na simu, licha hata kina dada, asilimia kubwa, asilimia nyingi ni kina dada ambao ndio wanafanyiwa issue kama hiyo. Wewe unazungumziaje hili swala?
Bwana, hii swala bwana limekuwa kero hapa mkoa wa Morogoro bwana. Ni kama juzi hapa nimeshuhudia hapa darajani kama unavyoona hapa mbele. Kuna mdada mmoja anaongea na simu na shangaa mtu kampiga panga pap akapora simu kakimbia. Hili swala bwana, mimi nilikuwa naomba serikali wajitahidi sana, hata usalama wao maaskari wanaofanya usalama wa jioni jioni wao maaskari wao, yani kila sehemu kama dochodocho hizi ambazo nazoona hivi vichochoroni.
Haina noma, wewe unakuita nani?
Mimi bwana naitwa Baba Lati, Baba Lati Padangote hapo, Baba T Morogoro hapa.
Haina noma, baada ya kuwa nimemaliza na Baba T, Baba Lati, bana, kuna kitu kingine ambacho mnashughulika katika hichi kikundi. Ya, labda nikianza na bro hapa, wewe unaitwa nani na wewe ni nani katika hichi kikundi na kitu gani ambacho mnachokifanya katika kikundi? Nataka unielezee faida na hasara ambazo wewe nielezee kwanza hasara gani ambayo mnaipata katika kikundi na nini ambacho mnajishughulisha hasa.
Hasara kama hasara kwa mimi hapa katika kikundi chetu tunalia na hawa machinga.
Au sio? Kwa hiyo nyinyi ni machinga ambao mnajishughulisha na vitu mbalimbali.
Mbalimbali.
Mwanangu, kwenye hichi kikundi wewe ni kama nani na unajishughulisha na nini?
Mimi kama mfanyabiashara wengine machinga, mi ni mfanyabiashara wa kawaida, sina nafasi yote katika hiki kikundi. Nafasi yangu kuwa ni mfanyabiashara na najivunia kuwa katika hiki kikundi kwa sababu kwanza ukiwa kwenye kikundi unapata faida tofauti tofauti. Mfano, unaweza kuumwa kama ndugu zako ambao unafanya na biashara pamoja na kuchangia pesa na kusaidia.
Haina noma. Na ni changamoto zipi mnazozipata katika ufanyaji wenu wa biashara kwenye masuala ya machinga nini?
Changamoto ni kubwa sana. Ukianza kuchambua changamoto moja moja hapa, inawezekana na leo usiende nyumbani kama kesho. La kwanza.
Au sio?
Changamoto ziko nyingi, ila migambo siwapi lawama sana, sababu nao binadamu, siwapi lawama sana ingawa wanatusumbua, lakini wao wana taratibu. Kabla hawajaanza kusumbua waangalie, je, hao tunaosumbua na mazingira gani?
Au sio?
Unajua sisi tuna familia, familia zinatuangalia sisi. Kwa hiyo unapotusumbua sisi, chanzo cha kuzalisha vibaka mtaani.
Baba T, ulisema kwamba wewe katika hichi kikundi unajishughulisha na masuala ya kufanya usafi katika maeneo kama haya hapa. Wewe unafaidika nini unapokuwa unafanya usafi katika hichi kikundi na ni kitu gani ambacho wewe kimekuhamasisha mpaka ukaamua kufanya usafi?
Bwana, kama alivyokuambia jamaa hapa bwana, mgambo wanatusumbua. Kwa hivyo kuwa wanatusumbua, mimi nikaona isiwe shida. Nikaongea na washikaji nikamwambia bwana, mimi bwana idea hapa mama nini hawa no hao wa usafi hawa na bwana afya. Wakawa naye wanatutia kero, wakataka kabisa hapa tuondoke, lakini mimi nikawapa idea nikamwambia bwana, mimi bwana kazi machinga naiacha, mimi nataka nidili na mambo ya usafi hapa eneo hili hapa. Kwa hiyo mimi bwana, washikaji hao wananipa kitu kidogo bwana, jioni kila mtu 500 500.
Haina noma, umetisha sana Baba T. Bana, Baba T kasema kwamba yeye anafanya usafi na ndo yani ni kitu ambacho alikifikiria yeye kuongeza thamani katika kitu ambacho anachokifanya ili apige mpunga, au sio?
Nilikuwa na wajasiriamali kwanza kutoka pande hizi hapa za Morogoro. Ulikuwa nami Sweetbet Anthony. Big up kwako. Asante sana DJ T kwa kunipa fursa hii hapa. Ciao.